Kikao chetu cha leo kilikuwa ni kikao ambacho kinahusisha viongozi wa wilaya ya Kigamboni pamoja na viongozi wa bajaji na bodaboda. Kikao kilikuwa kinazungumzia maendeleo yetu, lakini kuwahakikishia usalama wao kama wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo tumezungumza vizuri, wamesema changamoto ambazo wanakutana nazo ambazo tumewaahidi kuzitatua na tutazifanyia kazi kwa ukweli, kwa sababu ni changamoto ambazo ni za msingi. Lakini pia na mimi nimepata fursa ya kujitambulisha kwao. Tunafahamu kwamba mimi ni mkuu wa wilaya mpya wa Kigamboni, kwa hiyo nilikuwa sijakutana nao kwa sababu kundi hili la bodaboda na bajaji ni kundi ambalo ni muhimu na kubwa sana na linahitaji ukaribu baina ya mkuu wa wilaya na wao. Kwa kikubwa ilikuwa ni kikao cha kufahamiana na kufahamu ni yapi sisi kama bodaboda na bajaji yanayotukuta, ambao yapi yanatukera, yapi yanayotupendeza, yapi yaboreshwe, yapi yaachwe, yapi yaendelezwe. Kwa hiyo kikubwa kikao chetu kilikuwa ni kuhusu hayo.
Kwa majina naitwa Patrick Christopher Kayanda, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya hii ya Kigamboni CMPD. Leo hii tumempokea Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni na pamoja na kamati za ulinzi na usalama, lakini pia tulikuwa leo na kikao na viongozi wa bodaboda na bajaji katika wilaya yetu ya Kigamboni. Moja muhimu ambayo tumezungumzia ni juu ya ulinzi na usalama katika eneo letu la Kigamboni, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikijitokeza katika eneo la Kigamboni, ambazo zote hizo zimezungumzwa kwa niaba ya kuzifanyia kazi. Lakini kubwa kuliko, afande wetu OCD amepokea mawazo yetu katika kamati ya ulinzi na usalama na akazungumzia kuwa sisi bodaboda na bajaji ni majemedali, ni viongozi wenye uweredi wa kuhakikisha kwamba Kigamboni yetu inaendelea kuwa salama, na ameendelea kutuomba tuendelee kuwasisitiza madereva wa bodaboda na bajaji tunaosimamia katika maeneo yao wanaofanyia kazi, ili kuhakikisha kwamba kazi ya ulinzi na usalama iko mikononi mwa maafisa usafirishaji abiria katika wilaya yetu hii ya Kigamboni. Lakini kuliko yote, tumekaa na viongozi wetu hapa, kulikuwa na changamoto mbalimbali ambayo ilijitokeza katika wilaya yetu hii ya Kigamboni juu ya taarifa iliyopelekea kuleta taharuki kwa waendesha bodaboda waishio Kigamboni kuwa CMPD imeondolewa. Kiufupi ni kwamba CMPD ipo na inaendelea kufanya kazi zake kwa sababu ni chama ambacho kipo kwa mujibu wa kisheria na kinafanya kazi zake kwa mujibu wa kisheria na kinashirikiana na ofisi zote za ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Kigamboni. Lakini sambamba na hayo, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufahamu muhimu sana wa wilaya hii ya Kigamboni kwa upande wa bodaboda na bajaji.
Kwa jina naitwa Asmani Rajab Mbunga, na tulikuwa kwenye kikao na mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni. Mkuu wa wilaya alikuja kujitambulisha, lakini pia na sisi pia kitaka kujua changamoto mbalimbali zinazokabili watu wa bodaboda. Kiukweli ametusikiliza na tumetoa kero zetu, kero mbalimbali ambazo zinaweza kuwa ni chachu ya kusababisha matatizo ambayo yanatukabili sisi bodaboda kutokana na hali halisi ya matukio mbalimbali yanayotokea kwenye bodaboda. Lakini mkuu wa wilaya amepokea maoni yetu mbalimbali ambayo tulikuwa tunayafikiria kwa muda mrefu na ameahidi kwenda kuyafanyia kazi. Hivyo basi hatuna mashaka yoyote na uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amesubutu na kutuletea mtu zaidi ya yule aliyotoka. Halima Abdalla Bulembo anastahili kuletwa ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Sisi hatuna mashaka naye, tunaamini kuwa atafanya kazi iliyo bora na ilikuwa nzuri zaidi ya zile zilizopita, na sisi tumempokea kama bodaboda na bajaji wilaya ya Kigamboni. Tumeahidi kuungana mkono na yeye kwa juhudi zote na kupambania serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza matukio yaliyo mema na mambo yaliyo mema na kuenzi mambo yote yaliyofanyika na marais wetu waliopita siku za nyuma. Hivyo basi sina budi ya kusema kwamba tumeletewa mtu sahihi na sisi hatuna mashaka naye. Napenda kushukuru kwa hilo.
Kwa jina naitwa Saidi Ramadhani, ni mwenyekiti wa bodaboda Mwalimu Nyerere Feri Kigamboni.
Leo tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya wetu mpya. Lakini lengo kubwa, mkuu wa wilaya huyu bwana ametambua jeshi kubwa la bodaboda. Alitambua kabisa ndio jeshi kubwa la kufanya naye kazi, ili hali kwamba anajua kabisa bodaboda mambo mengi wanayatambua ambayo yanaendana na muendelezo au kuendelea kufanya naye kazi katika wilaya yetu ya Kigamboni. Sisi tumshukuru sana, ametafuta kundi muhimu sana. Mimi nataka niseme tumezungumza mambo mengi na mkuu wa wilaya. Kwanza tumemfahamisha tunavyoishi Kigamboni. Pili, naye ametuelekeza kile ambacho anataka tufanye, na sana ametusisitiza kufuata sheria bila shuruti na kutoa taarifa za makundi ya kihalifu ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kikubwa ametupa taarifa ambazo amepewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwamba yeye amemtuma kuja kutusikiliza na pia kutusimamia na kutupa maelekezo kutoka kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kitu kikubwa ni ushirikiano kati yetu sisi na yeye, na sisi tumeahidi tutatekeleza, na Kigamboni tuko vizuri, maana tuna viongozi wetu ambao wao ni wa wilaya ambao ni SMPD wanatusimamia na wanatupa maelekezo tunayasimamia, tunayafanya na tunashirikiana nao, na tunaomba kumpa nguvu na sapoti kwenye yote ambayo ametuelekeza, na sisi ambao tumempa changamoto zetu ambazo anaenda kuzifanyia kazi atazifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Idi Faki Ali Mchike, ni mwenyekiti wa kituo cha bodaboda Tankini. Leo tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya ya Kigamboni ambaye ni mkuu wa wilaya mpya Mheshimiwa Halima Bulembo, kuzungumzia taasisi yetu ya bodaboda, kusikiliza kero zetu na kutupa majibu na mengine ameyabeba kwenda kufanya kazi. Kiukweli Mheshimiwa DC alichokifanya ni jambo kubwa, ni jambo la busara, jambo zuri kiufupi, kwa sababu vijana sisi hapo mwanzo tulikuwa kama yatima, hatujui pa kujitetea, lakini baadaye tukaform chama kinatusaidia, tunajiendesha vizuri. Na leo Mheshimiwa DC kwa mara ya kwanza amefika mkutano Kundeni kuja kusikiliza kero zetu. Tumempa kero zetu, ametusikiliza. Kwa maono ya mbele tunaona Mheshimiwa DC ana jambo zuri la kutufanyia na ametushauri vitu vingi. Tulikuwa na kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa OCD pia amezungumza na sisi, ametuasa usalama kwa bodaboda na mambo mengine mengi. Kwa kifupi tumeenjoy, tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya.